Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV. Hakikisha umesubscribe ili kuzipokea taarifa zetu kwa uharaka zaidi, lakini pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini, basi mimi naweza kupita nayo muda na wakati wowote. Lakini pia unaweza nifuatilia katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Lulu Jafari Hussein au Lulu Jafar. Hapo unaweza kunipata kwa urahisi zaidi ili kupata story mbalimbali ambazo tunaweza kukuletea au na wewe kunipa maoni yako kuhusiana na story mbalimbali. Dakika 90 zimeweza kukamilika ambapo ulikuwa ni mtanange dhidi ya Namungo FC na Wekundu wa Msimbazi. Wekundu wa Msimbazi kuibuka kidedea na ushindi wa mabao matatu huku Namungo FC ubao ukisoma ni 1. Mtanange ulikuwa mgumu sana katika kipindi cha kwanza ambapo dakika ya 21 Namungo FC iliweza kufanya ubao kusoma pointi 1 au bao moja ambalo lilisababishwa na Ziga Masabo dakika ya 21, huku Namungo wakiwa na tabasamu nzito kwa kipindi cha kwanza kile cha dakika 45 ambapo Namungo waliweza kutoka na bao moja huku Wekundu wa Msimbazi wakiambulia patupo. Kipindi cha pili kilipoanza, Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuja na hari mpya na nguvu mpya kwa ajili ya kutafuta zile alama tatu, ambapo Selemani Matola aliweza kusema kwamba jukumu lao ni kwenda kutafuta alama tatu katika uwanja ule ambao Namungo FC wanakuwa wanajidai nao. Dakika ya 78 Prince Mugalu aliweza kuandika bao la kwanza katika lango la Wekundu wa Msimbazi Simba na ubao ukasoma Namungo FC 1 huku Wekundu wa Msimbazi ukisoma 1. Lakini John Raphael Bocco dakika ya 83 akaandikia tena bao la pili katika lango la Namungo FC huku ubao ukisoma kwamba Namungo FC wana 1 huku Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wameshanawiri au kusonga nafasi au kuongoza kwa bao la pili. Lakini BM3 Morrison akasema mimi hapana, kwenye hili siwezi kuondoka au kuacha, kwamba ni waache tu Namungo FC wakiwa wanatosheka na mabao mawili. Dakika ya 87 BM3 Morrison akaandikia tena Simba Sport Club dakika hiyo hiyo ya 87 ubao kasoma mabao matatu huku Namungo ikiwa imesoma bao moja mpaka kipindi kinaisha au mpaka mchezo unakamilika. Namungo FC wana bao moja huku Simba Sport Club wakiwa wamejiandikia mabao matatu. Na mpaka hapo sasa dakika 90 kukamilika, Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuondoka na alama zao tatu za ushindi mzito kwa mabao matatu dhidi ya bao moja kwa Namungo FC. Toa maoni yako kuhusiana na hili. Je, Simba kasi wanayoenda nayo ni ya 3-3 au kuna lingine la ziada wanawaandalia mashabiki na wapenzi wa soka? Niandikie maoni yako hapo, basi mimi naweza kupita nayo muda wote, saa yote na wakati wowote. Langu jina ni Lulu Jafar Hussein. Endelea kurahani au kutufuatilia Extra Online TV kama bado hujasubscribe, lakini pia kudondosha maoni yako hapo, mimi naweza kupita nayo muda wote na wakati wowote.